Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga. Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi pia nishukuru kwa kupata nafasi ili niweze kutoa maoni yangu ya kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa mwenyeji wa mkutano huu wa Afrika. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nitumie nafasi hii kuieleza dunia juu ya umahiri mkubwa alionao Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa katika masuala mazima ya kidiplomasia. Mheshimiwa Spika, tutakubaliana tu wote kwamba haikuwa jambo rahisi kuweza kushawishi dunia nzima kuweza kukubali kwamba Tanzania inaweza kuwa mwenyeji wa mkutano mkuu wa nishati ya Afrika. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu mkutano huo ulijumlisha wakuu wa nchi zaidi ya 20, lakini wako wakuu wa taasisi mbalimbali duniani za kimataifa zilikuja hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hiyo ni kazi nzuri ambayo rais wetu ameifanya, lakini inaonyesha kwamba rais wetu mbali ya mambo mengi ambayo amefanya katika nchi yetu, ameenda kuweka historia nyingine ya kuwa rais mahiri, rais mpambanaji, na sisi kama Watanzania hatuna sababu ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Spika, mkutano huu umefanikiwa katika kipindi ambacho jamii nyingi sana za Afrika zilikuwa zina maono hasi juu ya uongozi unaomhusu mwanamke. Walikuwa hawaamini kwamba mwanamke anaweza akafanya mambo makubwa, lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amebomoa hizo kuta na ametuma salamu duniani kwamba dunia ijue kwamba swala la uongozi halihusiani na swala la jinsia, bali uongozi unahusiana na swala la uwezo alionamtongea sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, swala kama hili, fursa kama hii ya mkutano mkubwa kama huu ni fursa ambayo nchi nyingi huwa zinatamani kwamba jambo hili lifanyike kwenye nchi yake. Kwa hiyo sisi kama Tanzania, lakini kama Afrika, ziko faida mbalimbali ambazo nchi tumepata. Kutokana na muda nitataja chache, Mheshimiwa Spika. Faida mojawapo, tumeweza kukuza fursa za kiuchumi, wafanyabiashara wamenufaika. Lakini faida ya pili, tunafahamu kwamba rais wetu ndio champion mkubwa wa masuala ya utalii ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumetumia mkutano huu kuweza kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii. Lakini vile vile tunafahamu wafanyabiashara wamepata network na connection mbalimbali kwa ajili ya biashara zao. Mheshimiwa Spika, lakini faida nyingine kubwa ambazo ni za muhimu sana, Mheshimiwa Spika, tunafahamu katika mkutano huo Rais wa World Bank ametoa pongezi kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na ameitaja kwamba Tanzania ndio kinara wa mapinduzi ya nishati vijijini, na hilo Mheshimiwa Spika limefanikiwa kutokana na kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amefanya. Leo hii tumeona katika nchi yetu tunayo mikoa mingi ambayo ilikuwa bado haijaingizwa kwenye gridi ya taifa. Tunavyoongea sasa hivi mkoa wa Kigoma umeingizwa kwenye gridi ya taifa. Tunavyoongea sasa hivi mkoa wetu wa Songwe ambao kwa miaka mingi tulikuwa tuna tatizo la kukatika katika kwa umeme, sasa hivi mkoa wetu wa Songwe umeingizwa kwenye gridi ya taifa. Lakini tunavyoongea sasa hivi tumeweza kuweza kufikisha umeme kwenye vijiji vyote ndani ya Tanzania. Na sasa tunaenda kuingia kwenye awamu nyingine ya pili ya kusambaza umeme katika vitongoji vyetu. Mheshimiwa Spika, kazi hii ni kazi kubwa, ndio maana Rais wa Benki akasema kwamba nchi zingine za Afrika zina kila sababu ya kuiga kwa Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini pia tunafahamu Mheshimiwa Spika, kwa muda wa miaka mingi sisi kama nchi tulikuwa tunatamani kwanza tuwe na umeme ambao utatutosheleza sisi kama nchi. Lakini pia tulikuwa tunatamani tuwe na umeme ambao tutaweza kuweza kuuza katika nchi zingine. Lakini kwa kasi hii kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anayoenda nayo na kwa mageuzi haya makubwa katika nishati ya umeme, ni wazi Mheshimiwa Spika kwamba siku sio nyingi tunaenda kuanza kuuza umeme katika nchi zingine za Afrika, ikiwepo nchi ya Zambia, ikiwepo nchi ya Komoro pamoja na nchi ya Mozambiki. Lakini na sisi kama nchi ya Tanzania muda si mrefu tunaenda kujitosheleza kwa umeme. Ndio maana Mheshimiwa Rais amesema kwamba ana ujasiri kwamba sasa vitongoji vyote ndani ya nchi yetu vinaenda kupata umeme. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, pamoja na mambo mengi mazuri ambayo Rais ameyafanya, tunayo muda ni kwamba hautoshi. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi, kutokana na kazi nzuri ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya, ndio maana sisi kama wajumbe kupitia mkutano mkuu tulisema kwamba hatuna dakika za kupoteza zaidi ya kupitisha jina moja la Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kwenda kuwa mgombea pekee wa nafasi ya urais katika nchi yetu ya Tanzania.
Na tulifanya hivyo Mheshimiwa Spika, sio kwamba yale yalikuwa ni maono yetu sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu, hapana. Sisi tulikuwa ni wawakilishi wa wana CCM wengi ambao tumewaacha katika mikoa yetu. Na katika kuthibitisha hilo Mheshimiwa Spika, ndio maana umeona baada ya lile azimio la mkutano mkuu tumeona makundi makubwa ya wana CCM, makundi makubwa ya wananchi katika mikoa yetu wakiendelea kuunga mikono azimio la mkutano mkuu na kusema kwamba Dr. Samia anatosha, tuweze kumpa mitano tena. Mheshimiwa Spika, sote ni mashahidi na sisi pia tunafahamu kwamba nchi yetu Rais Samia ametoa nchi mbali sana, na kwa hapa alipofika ni wazi kwamba wapinzani wana kazi ya kufanya katika uchaguzi wa mwaka 2025. Walitamani kwamba mambo mengi yasifanyike, lakini mambo mengi yamefanyika. Walitamani bwawa la Nyerere lisikamilike, bwawa limekamilika. Walitamani kwamba umeme usipeleke vijijini, umepelekwa vijijini, na sasa tunaenda kupeleka umeme katika vitongoji. Walitamani kuona kwamba wanawake wakiendelea kutumia nishati ambazo zinahatarisha afya zao kwa maana ya kuni, lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ameshasema kwamba ifikapo mwaka 2035 wanawake wote watakuwa wanatumia nishati ambayo ni safi. Mheshimiwa Spika, tuchukue nafasi sisi kama wabunge tunapenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na tunasema kwamba rais wetu anatosha kuweza kutuongoza katika miaka mitano inayofuata. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.